Usalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Unapoota unafukuzwa na joka, ina maana gani kiroho na kibiblia? Unapoota unafukuzwa joka, ina maana gani kiroho na kibiblia? Maandiko yanasema ukisoma kitabu cha Ufunuo 12 kuanzia ule mstari wa 11, 12, 13, tunaona joka yule jekundu aliyetaka kumla Mariamu, kummeza na mtoto wake Yesu baada ya kuzaliwa. Tunaona aliposhindwa, tunaona anatema maji kama mto ili ummeze, lakini ardhi inamsaidia. Na tunaona baadaye anashindwa kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda, na anatupwa kwenye nchi baada ya malaika Mikaeli na malaika zake kushindana na lile joka na malaika zake, lakini wakatupwa wale joka na malaika zake. Kwa hiyo mbinguni pakawa huru. Kwa hiyo sasa ametupwa kwenye nchi na yupo duniani, anapambana na wale wanaoshika amri za Mungu na ushuhuda wa Kristo. Kwa hiyo basi, ndio maana unashangaa Wakristo wengi vita ni kubwa, majaribu ni makubwa, mamlaka za giza zinachukua hatamu ya kutaka kuharibu hata kanisa la Mungu. Wengine watumishi wakiamua wajiunge na majoka ili wafanikiwe kuliko kusimamia ile kweli ili wapate vita. Sasa kinachofuata ni nini, au unachotakiwa kujua ni nini? Unapoota joka linakukimbiza, joka limeonekana sana kwenye Biblia. Tunaona kwenye bahari kuna Leviathan, lile joka la kuzongazonga. Tunaona yule joka mkuu ambaye ni Ibilisi mwenyewe aliyekuja kufungwa miaka 1000 na anayeudanganya ulimwengu. Tunaona alimdanganya Adam na Hawa. Tunamwona alikuja kumdanganya Yesu Kristo kwenye Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11 na Luka 4:1 mpaka 13. Sasa unapoona joka nakuja kumeza, kwanza ni kutaka kumeza hatima yako. Cha pili ni kutaka kukutenga na Mungu. Cha tatu ni kutaka kuleta aibu kwenye maisha yako. Ina maana akishakutenga na Mungu, uwepo wa Mungu uondoke, upate aibu. Lakini joka linakuwa linalenga kuleta mateso, kuleta maumivu, kuleta magonjwa, kuleta mateso, kuleta kifo, kuleta hasara, kuleta magonjwa, kuleta sumu kwenye maisha yako. Kwa ndoto unapoota majoka si ndoto ya kufumbia macho. Jua ni adui hatari mwenye sumu anayepambana kukuangamiza. Ndio maana ukifuatilia vizuri kwenye neno la Mungu linasema kwenye Luka 10:19 amekuambia kwamba nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachowadhuru. Kwa nini nyoka? Ni kwa sababu nyoka ni mdudu hatari au ni mnyama hatari ambaye ni shetani mwenyewe. Joka mwenyewe ni shetani mwenyewe ambaye anapambana na hatima za wanadamu, aliyepewa mamlaka ya kupambana na uzao wa mwanamke, watoto na wale wanaoshika amri na hukumu na sheria na ushuhuda wa Kristo. Kama Mkristo, unapoota hizo ndoto, jua una kusudi la Mungu, ila adui anapambana aondoe lile kusudi. Unachotakiwa ni kusimama vizuri na Mungu, kutembea katika utakatifu, kuishi maisha ya maombi, kuishi maisha ya kufunga, kuishi maisha matakatifu, kuishi maisha ya kusoma neno sana na kumpenda Mungu kupita kawaida, ili uweze kushinda hayo mamlaka za shetani kama Yesu alivyomshinda huyo shetani, huyo joka, kwa kutamka maneno, imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Na wewe lazima uwe mistari ya Biblia inayokuhakikishia unasimama kinyume na hizo hila za shetani, kama neno la Mungu linavyosema kwenye Isaya sura ya 8:10, anakwambia hivi kwamba watafanya shauri lakini halitathibitika, na watanena maneno lakini hayatasimama, kwa sababu Bwana yuko pamoja nasi. Lakini Hesabu 23:23 anakuambia hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini ukisoma kitabu cha Isaya 44:24 mpaka 26, maandiko yanasema Mungu ndiye anayezitandaza mbingu peke yake na kuieneza nchi peke yake. Ni nani aliye pamoja naye? Yeye ndiye anayezitangua ishara zote za waongo na kuwapiga wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Kwa hiyo simamia hayo maneno, uwe ni mtu wa kuomba, Simamia yale maneno pia ya Yesu Kristo. Imeandikwa, mtu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Imeandikwa, usimjaribu Mungu wako. Imeandikwa, imeandikwa, mwabudu Mungu peke yake. Imeandikwa. Kwa unapokuwa umeandikwa, angalia picha ya joka amekujaje, alikuwa anafanya nini, au alikuwa anasema nini, au alikuwa anafanya kitendo gani. Alafu simamia maandiko yanayozuia na kuvunja hiyo nguvu ya huyo joka, ili uweze kushinda duniani na kufanikiwa kirahisi. Si tu joka, bali aina yoyote ya ndoto ambayo inakuwa inasimama kinyume. Unaweza kufunga pia, unaweza kuishi maisha matakatifu ya kusamehe na kuachilia na kushinda baada ya kushinda. Nawapenda. God bless you, be a shining star. Usiogope, wewe ni mshindi na ni mwana wa Mungu, na Mungu yuko ndani yako, na ufalme wa Mungu uko ndani yako. Soma Yohana 1 sura ile ya 4 na Luka 17 ile mstari wa 20 na 21. Nawapenda. Thank you for watching.